TULIVUPOETRY ni jukwaa mama. Yaani umeona mimi kwa mfano, mimi nimetoka jukwaa la 255 Poetry la Dada Zuhura.
Ndio. Mhm.
Naelewa eh?
Mm.
Zoo African Lioness. Baada ya hapo mimi sasa nikachukua washairi wengine wakubwa, na mfano kutoka kwangu ndo wakatoka waanzilishi wa Bongo Poetry.
Mhm.
Ushanielewa? Kwa hiyo TULIVUPOETRY kwa kipindi hichi ni kama jukwaa mama la washairi wengi vijana, nabeba washairi wa namna zote.
Mm. Mm.
Ukija kwenye TULIVUPOETRY unakuja na shairi lako ambalo lipo lilivyo, unarekebishiwa sehemu ambazo unaziona bado hazijakaa sawa, tunafanya mazoezi, then ikifika siku ya show una perform.
Ndio. Mm.
Kinini ya madhumuni pia TULIVUPOETRY ni kufungua fursa kwa vijana, mabinti pia sana sana.
Okay.
Ambapo unakuja ukiperform watu wengi watakuona. Kwa wakikuona maana yake riziki inayotokea hapo ni wewe sasa na Mungu alichokuandikia.
Mm.
Sisi tumekupa sehemu ya kushine na kuonekana, na tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu mpaka lile jambo la kuonekana wewe lifanikiwe, litimie.
Ndio. Nitimie.
Kwa hiyo TULIVUPOETRY iko hivyo. Lakini pia labda TULIVUPOETRY kingine uliuliza ina watu wangapi na nini. Jukwaa kama jukwaa linapokea washairi wote. Lakini kwa sasa washairi wengi ambao tunazunguka nao kwa ujumla ni wanafika 6.
Mm. Okay.
Wanaojifunza na ambao tayari washaanza kujua mashairi wanafika 6.
Mm.